Naam, asante sana studio. Kama mnajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Virusi vya Corona bado vinaleta madhara katika maeneo mengi duniani, huku bara la Ulaya hali ikiwa ni mbaya zaidi. Nchini Uingereza tunaambiwa waziri mdogo wa afya Nadine Dorries amethibitishwa kukumbwa na virusi hivyo. Naibu waziri wa afya afu amethibitisha kukumbwa na virusi hivyo vya Corona, hali ambayo imesababisha kupimwa virusi hivyo na watu ambao walikuwa wakimzunguka ama na wasaidizi wake kuangazia kwa namna gani virusi hivyo vimeleta madhara. Huyo ndo mbunge wa kwanza na ni waziri wa kwanza kukumbwa na virusi hivyo siku ya Jumanne nchini Uingereza. Lakini barani Afrika basi, serikali ya DRC Congo imewataka raia wake kuzingatia maagizo ya afya baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya Corona kuthibitishwa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Msemaji wa Wizara ya Afya ameyasema hayo siku ya Jumanne. Mgonjwa huyo ni Mkongomani wa miaka 52 aliyekuwa na kibali cha kuishi Ufaransa, ambaye aliingia nchini humo siku mbili zilizopita na alikuwa amewekwa karantini baada ya uchunguzi uliofanywa katika uwanja wa ndege wa Kinshasa kubaini kuwa ameambukizwa virusi hivyo. Alikuwa akipewa matibabu katika kituo cha zamani cha kuwatibu wagonjwa wa Ebola mashariki mwa mji mkuu wa Kinshasa. Wizara ya Afya DRC imesema kuwa inajaribu kuwatafuta watu wengine waliosafiri na mgonjwa huyo ili waweke karantini katika juhudi za kudhibiti maambukizi. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ya 11 ya Afrika zilizothibitisha maambukizi ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Ugonjwa huo ulioanza China umewaua zaidi ya watu 3,800. Tanzania tuko katika hatari na sisi ya kuweza kupata ugonjwa huo, lakini tayari juhudi madhubuti zimeshaanza kuchukuliwa ikiwemo kufanya mikutano kwa njia za namna mbalimbali ili kuweza kudhibiti maambukizi hayo. Ukumbuke kwamba mkutano wa Jumuiya ya SADC hivi sasa ambao Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ataongoza, atafanya kwa kutumia teknolojia ya video conference, kwa maana atawasiliana na nchi husika kwa kutumia teknolojia hiyo ili kuweza juhudi na mikakati ya kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo wa COVID-19. Studio ninaye Daktari Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari hapa nchini. Tuzungumze naye kwa namna gani basi tumeweza kujipanga, na hasa ukizingatia nchi 11 katika bara la Afrika tayari ugonjwa huu umeingia na kuweza kusababisha hali ya sintofahamu. Karibu sana Daktari Kwema.
Asante sana Jamali, nakushukuru sana. Kwema kabisa.
Hofu, wasiwasi sasa. Tulikuwa tunafikiria Italia, China, Korea Kusini, Irani. Leo tunaambiwa maambukizi yamekuwa juu zaidi na vifo vimeongezeka. Italia tumeambiwa wamejiweka wenyewe kizuizini, kwa maana kwamba watu wamekuwa wapweke, wapo katika majumba yao, hawatoki pasipokuwa na ruksa.
Ni kweli, ni kweli.
Juhudi zote hizi ni kuzuia maambukizi zaidi. China tunaambiwa pamoja na miundombinu mikubwa waliokuwa nayo, watu wengi wamekufa.
Wengi sana.
Lakini tunashukuru Rais Xi Jinping jana ametembelea katika eneo lile ambalo ndipo chimbuko la ugonjwa huo ulipotokea na kuona kwamba hali ikoje pamoja na vitu kama hivyo na kuzungumza na watu kama wale. Tumejipangaje sisi katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na janga hili? Na unajua maisha yetu yalivyo.
Asante sana Jamal. Nikushukuru kwa kunikaribisha tena kwa mara nyingine hapa Azam kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali ya afya, lakini pamoja na issue za corona.
Ndio bwana.
Nafikiri hali ya corona sasa imeendelea kuwa mbaya. Na mpaka asubuhi hii karibu tuna wagonjwa 118,000 karibu na 200 hivi. Lakini vifo vimefika 4,000 karibu na 292 mpaka asubuhi.
Na pia Irani imezidisha tu.
Iran imezidisha, lakini Japan pia kuna vifo vimetokea. Kuna maambukizi yametokea mengi Japan. Kwa mfano jana ameripoti kesi mpya 59 kama sehemu kama Japan. Na sehemu kama Italia unavyosema hali inazidi kuwa mbaya.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Ujerumani, Ufaransa, kwa hiyo unaweza kuona hata zile nchi ambazo zina very strong health system,
Zina miundombinu mikubwa yake.
miundombinu mikubwa ya kuweza kujikinga, kufanyaje, lakini ugonjwa umeweza kuingia.
Sawa sawa.
Na ukijaribu kuangalia Afrika sasa, chimbuko yote ya ugonjwa ni kwa sababu watu wamesafiri kutoka sehemu moja kuja Afrika.
Yes.
Hata huyu wa Kongo kama ulivyosema ni mtu ambaye amekuwa akiishi Ufaransa, lakini ni Mkongo.
Ametoka Ufaransa.
Kwa hiyo nafikiri kwa sasa hivi kila mtu, yani sasa hivi sio kwamba tunaachia serikali imejipangaje. Sasa hivi ni kitu cha individual, ni kitu cha kila mtu.
Kila mtu.
Jambo kubwa ambalo nasema kama huna sababu ya kusafiri, yani kama sio lazima usafiri, kama hiyo safari sio lazima sana, basi usisafiri.
Basi usisafiri.
Sisi tumeahirisha mikutano mingi tu. Ilibidi tuende Geneva mwezi huu, tumeahirisha. Tuna mkutano mwezi wa 5, tunafikiria pena kuahirishwa.
Ni chama cha madaktari hicho.
Ni tunasema kwa mfano World Health Assembly, yani mkutano mkubwa wa afya wa dunia, mpango kufanyika mwezi wa 5. Lakini nimeona kama inataka kuahirishwa kwa sababu inataka kufanyika Uswisi, ambao Uswisi kwenyewe wameripoti sasa hivi kesi zimeshafika karibu 30 na ngapi.
Imeahirisha.
Kwa hiyo manake jambo kubwa sana ambalo tunaliona ni jambo la usafiri, jambo la kusafiri. Kwa hiyo mnaweza mkajipanga kama nchi, lakini nchi za Ulaya, tena Ulaya Magharibi, ambapo ndo kuna strong, very, yani very strong health system, ambao ya miundombinu ya afya mikubwa mizuri, ambayo iko wana hela za kutosha, wana kila vifaa vya kujikinga, lakini ugonjwa umeingia huko
Miundombinu ya afya mikubwa sana. Na watu wanakufa wengi.
na watu wanakufa. Kwa hiyo hapa kwetu jambo kubwa ni hilo. Maana nchi zingine wamepiga marufuku ndege kuingia kutoka hizo sehemu nyingine.
Nimeona Rwanda wamepiga marufuku hata michezo ambayo ya mpira ambayo ilikuwa ifanyike hivi karibuni
Yes. Yeah, so umeona hata unajua kwenye nchi nyingine kwa mfano hata mipira, viwanja, watu wachezaji wanacheza bila wachezaji.
bila washabiki.
Na hata jana tulipata report kwamba yule nafikiri ni mkurugenzi wa club ya Nottingham Forest ya Uingereza, na yeye
Kapata ugonjwa.
kapata ugonjwa. Kwa maana yake hata wachezaji wake wote ilibidi wapimwe, na nafikiri hata ligi ya Uingereza nafikiri wanaangalia ikiwezekana ichezwe bila kuwa na mashabiki. Lakini Italia wameshafanya hivyo, lakini hata Spain wameshafanya hivyo. Kwa hiyo hizo ni measures kubwa, kwa sababu kwenye mipira ni vitu ambavyo vinaingiza hela nyingi sana. Lakini kwa sababu ya hatari ambayo iko mbele yetu, ni lazima maamuzi ya makusudi yachukuliwe. Kwa hiyo na najua kwamba ndege zinaingia, zinaleta watalii, zinaleta nini, lakini hapo tunazungumza maamuzi magumu. Pamoja kwamba inaathiri uchumi na nini, lakini tunaangalia pia afya za watu. Kwa hiyo kujipanga kwetu sisi ni najua tumejipanga. Serikali yetu na wizara zetu inaendelea na mafunzo yanaendelea sehemu tofauti. Jana najua tulikuwa Mbeya, watu walikuwa Mbeya, nyanda za juu kusini, waendelea kutoa elimu. Kwa hiyo elimu inaendelea, lakini pia tuna uwezo sasa wa kupima virusi. Nafikiri mtu wa mkemia mkuu ametoka hapa. Maabara zetu sasa zina uwezo wa kupima mtu mwenye virusi. Lakini cha muhimu sana sasa ni kuzuia sasa interactions na watu wanaosafiri.
Kuzuia.
Yeah, ni jambo la muhimu. Ni maamuzi magumu na maamuzi machungu.
Nimesikia kuna unajua sasa sijui hizi ni habari ambazo zinasambaa kwa kiasi kikubwa kwenye hizi habari fake wanaziita, lakini sina uhakika nazo. Lakini kama daktari uko hapa naomba unifafanulie jambo hili. Ni kuhusiana na Uingereza ilikuwa inahitaji mtu kwa ajili ya kumchoma sindano ili kumwambukiza ugonjwa huo, ili kuona kwa namna gani wanaweza wakachukua wakapata tafiti sahihi za kutafuta tiba ya ugonjwa. Hii taarifa ina ukweli kiasi gani?
Kwa kawaida sina uhakika na ukweli wake, lakini ninachojua ni kawaida ili uweze kutengeneza chanjo. Chanjo zile ambazo wote tunawapa, ambao watu wanapewa chanjo ni Ni mdudu ambaye either amefubazwa au imechukuliwa leo protini yake fulani, ukipewa inasababisha mwili kutengeneza kinga, umeelewa, dhidi ya huo ugonjwa, ndio inayotengenezwa chanjo. Kwa hiyo hata hii maana katika process ya kutafuta chanjo inaanza kwenye maabara, kwenye panya, kwenye wanyama wengine, then inakuja kwa binadamu. Kwa hiyo akishaona kwamba inafanya kazi na wanaona madhara yake sio makubwa kwa wanyama, then wana introduce kwa binadamu.
Ndi.
Hata sasa hivi tafiti nyingi zinafanyika kuhusu mambo ya HIV.
Ndi.
Hata Muhimbili tunafanya. Kwa kuna watu ambao una inject ile kwa ajili ya ku boost immunity, yani kutengeneza immunity ya mwili. Lakini haimaanishi kwamba huyu mtu anaweza kupata madhara. Lakini kwa sababu corona ni mpya, bado yuko kwenye research. Yeah, ni lazima iwe hivyo. Kwa sababu hakuna namna unaweza kuweza kujua kwamba iko effective.
Iko.
Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha kwamba okay, huyu mtu ukimchoma hiyo protein haiendi kumwathiri. Kwa hiyo hiyo ni process ya kawaida kutengeneza chanjo.
Kwa hii ni taratibu tu ni sayansi ya kawaida.
Ni sayansi ya kawaida. Yeah.
Na inakuwa imethibitishwa kwamba haiwezi kaleta madhara yoyote.
Yes, na ndio maana tukiwa tunafanya tafiti tunaanzia maabara. Ukishaenda kwa maabara then unakuja kwa wanyama wadogo kama panya. Baadaye unaweza kaenda kwa wanyama wakubwa. Unaweza kaenda kwa wanyama wakubwa kama nguruwe, au unaweza kwenda kwenye wanyama ambao wanakaribiana na binadamu kama manyani au sokwe. Wakati mwingine wanatumika pia kwa ajili ya kuangalia response yake. Lakini then ndo inakuja kwa binadamu. Kwa hiyo ni hatua za utafiti.
Unadhani sasa kwa namna hali ilivyo na pamoja na mafunzo ambayo umesema mmekuwa mkipata, tuko tayari kwa hali yoyote itakayotukumba hivi sasa, ingawa hatuombe Mungu tufikie huko?
Kwa utayari, huu ugonjwa ni mkali sana. Lakini kwa kwetu nafikiri watu wamepata mafunzo sasa hivi ya kutosha ya kuweza kukabiliana na ugonjwa. Tukipata mgonjwa najua ataweza kuwekwa karantini, sehemu zipo zimeshatengwa. Lakini pia watu wameshapata mafunzo ya kutosha namna kuweza kuvaa labda unapoenda kumhudumia mgonjwa. Nafikiri tunaendelea vizuri, na nafikiri hadi mwongozo wa namna kumhudumia mgonjwa umeshatoka. Kwa hiyo ipo kwenye mitandao kila mahali, kwenye website ya wizara ambayo inaweza kueleza hata kama daktari yuko mbali kiasi gani, lakini anaweza akapitia ule mwongozo akajua sasa namna gani kumhudumia huyo mgonjwa. Umeona? Kwa hiyo kwa kiasi tumejipanga, lakini mimi bado wasiwasi wangu uko kwenye, kwa mfano kwenye viwanja vyetu vya ndege. Je, tunamscreen kila mtu? Yaani sasa hivi unajua unaweza kusema kwamba huyu labda mtu katoka Mwanza, tusimscreen. Kwa sababu mtu anaweza kaa ametoka Mwanza, kumbe ametoka Italia, akapita akaenda Ethiopia Addis Ababa, akatoka Addis Ababa akaenda akatoa Nairobi, Nairobi amepanda ndege akaenda Kilimanjaro, kaenda kaunganisha ndege ya Mwanza ndo kaja.
Toka Afrika Nairobi kaja Dar es Salaam.
Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ningetamani mimi kama kila mtu ambaye anaingia airport, regardless umetoka Sumbawanga au umetoka Italia, waweze kufanyiwa screening na kuweza kuangalia kama wana yeah.
Wame nani sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu, kwa sababu bila hiyo, kwa sababu tumeona, nafikiri umeona hata hiyo kesi ya Kongo, hata ile kesi ya Egypt ilivyoanza mwanzo. Sasa hivi Egypt wamefika wagonjwa 59 yeah, mpaka jana.
Ya Misri. 59.
Kwa hiyo kwa sababu wale walikuwa very loose mwanzoni kwa ajili ya kuacha watu kupita, wanakwambia wewe kama mtu hajatoka China alikuwa hafanyi screening. Kwa hiyo wengine walikuwa wanapita tu bila kuangaliwa. Kwa hiyo nafikiri sisi na tumeona sasa kama tumeweka kama kwenye kisiwa hivi, kwa sababu Afrika Magharibi, Afrika Magharibi na Kaskazini tayari kuna ugonjwa. Imekuja sasa imeenda South Africa, sasa hivi imefika Kongo. Kwa maana yake sehemu pekee ambayo imebaki ni sehemu yetu hii ya Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tusipokuwa makini, ugonjwa utaingia kwetu, na tunajua na tumeshaelewa madhara yake. Tumeona nchi ambazo ziko very strong, ambazo ziko vizuri sana katika
Ugonjwa ume ndio.
Sekta ya afya.
kujikinga, sekta ya afya, wote wamepata ugonjwa. Kwa hiyo ni
Kuna Mwafrika yoyote ameripotiwa amefariki na ugonjwa huu? Kwa sababu mwanzo nilikuwa nasikia tetesi za kwenye mitandao hii kwamba immunity zile za vitu kama hivyo.
Sijapata taarifa kamili, lakini nilichojua ni kwamba wale ambao wamepata ugonjwa ni wale watu ambao wengi ni watalii ambao ni watu wa nje ambao wamekuja Afrika ndio wameintroduce. Na kufariki au kutofariki, of course tuna zile kesi chache ambazo walipata Waafrika mwanzo, lakini baadaye wakapona.
Wakapona.
Kwa hiyo bado ni tafiti ambazo zinaendelea. Huwezi kufanya conclusion na kesi moja au mbili.
Na kesi.
Kwa hiyo inahitaji uone nani kubwa, kesi kubwa. Lakini kama nilivyosema, watu ambao wanafariki ni wengi ni wale ambao aidha ni wazee au wale ambao walikuwa na ugonjwa tayari, labda mtu ana pneumonia yake akapata na ugonjwa huo, au wale wana magonjwa sugu na magonjwa kama ya moyo au magonjwa ya figo au wana kisukari, na watoto pia, kwa sababu kinga yao pia bado iko chini.
Watoto na wenyewe
Kwa hiyo haya yote yanaweza kachangia, lakini kwa kesi ya Mwafrika kuwa protected zaidi imeonekana kwenye kesi moja ambayo bado tafiti zinaendelea.
Tafiti zinaendelea. Uchumi unatikisika, watu kutokana na shughuli kusimama katika mataifa mbalimbali, lakini kama daktari mtaalamu wa masuala ya afya, nini unashauri hivi sasa kwa watu ambao wana lengo la kusafiri, kwa watu ambao wanataka kufanya biashara zao kusafiri safiri, na hali kadhalika kwa nchi kwa ujumla?
Sana. Nafikiri kama tulivyosema mwanzo ni yani sasa hivi kama huna lazima kusafiri, yani usisafiri, kwa sababu maisha yetu ni mazuri kuliko safari ambayo mtu anaenda, labda anaenda safari, labda mimi naona hata wasanii wanapoenda kufanya, wanaenda kuperform, wanaenda na watu gani wapi.
Usisafiri.
Nafikiri ifike mahali serikali iweze kufikia hiyo hatua, kwa sababu tunaona threat ipo kubwa, kwa sababu unasafiri kwenda wapi wakati China ambapo tunaenda kuna ugonjwa? Ukitaka kwenda Uingereza ndio hivyo, mpaka waziri wao amenani. Ukitaka kwenda mashariki ya mbali, mashariki ya kati, kote kuna ugonjwa. Ukitaka kwenda South Africa kuna ugonjwa. Umeona? Kwa hiyo nafikiri ni muda watu kutulia, tuweze kutulia mpaka hali itakapotulia, basi tutaanza kusafiri na kwenda.
Tunaambiwa ikifika mwezi wa 4 tayari itapatikana chanjo ya wataalamu wanaumiza vichwa.
Watu wanapambana, yani wanasayansi wanapambana kweli kweli, wanapambana, ingawa wengine pia wakati wanapambana wanapata maambukizi. Wengine pia wamefariki. Unajua kwa mfano Italia madaktari wameshafariki karibu 50 na ngapi? Karibu 50.
Madaktari wamefariki 50 na kitu kwa ajili hiyo ya kupambana maabara.
Yeah. Kwa ajili ya kupambana na corona. Kwa hiyo sisi watumishi wa, unajua zamani sisi watumishi wa afya tulikuwa tunakuwa considered kama maaskari. Na ni kweli, kwa sababu kwa mfano kama ugonjwa huu sisi ndo tuko frontline. Tulikuwa tuna hadhi kabisa ya kiaskari. Baadaye wamekuja hapa watu wanasiasa wengi wameondoa hizo, wameondoa hiyo nini value ambayo alikuwa anapewa daktari. Daktari alikuwa na uwezo hata kukufungisha ndoa au kukuapisha mahakamani. Na ndio maana sisi tukimaliza tunapewa muhuri. Kwa sababu sisi ni maaskari. Umeelewa? Sisi ni maaskari ambao tunapambana na magonjwa kama hayo. Kwa hiyo nafikiri nataka tuanze kupambana kuweza kurudisha hiyo. Kwa sababu unaona kwa mfano angalia Dr. Lee,
Yule mkurugenzi wa mkuu wa hospitali
acha ule mkurugenzi Dr. Lee ambao ndio daktari wa kwanza kuripoti ugonjwa.
kuripoti ugonjwa.
Can you imagine? Maana ni kijana mdogo, mtu ambaye bado alikuwa na a lot of future. Lakini kwa sababu ndio yuko frontline, ugonjwa umemchukua na madaktari wengine ambao wamefariki. Maana hapo nimezungumzia madaktari tu, kuna manesi wengi pia wamefariki.
Wamefariki ndiye.
Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa na ni lazima tuweze kuchukua hatua katika hili. Sisi hatutalifumbia macho sana. Tukiona kama kuna ka uzembe fulani mahali tutalisema, kwa sababu tunazungumza kitu tunachokifahamu. Tunafahamu madhara yake yalivyo, tunafahamu namna inavyosambaa, na kwa kweli kama wanataaluma tutaruhusu kama kuna uzembe fulani imetokea, hatutaruhusu kwamba iendelee kutokea ili tuweze kukinga nchi yetu na ugonjwa wa corona.
Yeah. Na nadhani madaktari hawa ilikuwa ni hali ya kufanya tafiti ama ilikuwa ni hali ya Kuwahudumia wagonjwa ambao imesababisha?
Unajua mgonjwa akija lazima muweze kumhudumia, mtachukua sample zake kwa ajili ya kupima, kuangalia hivi na hivi, unajua. Kwa hiyo ni katika kumhudumia mgonjwa na kujaribu kumfanya vipimo vyake kuona kwamba ni tatizo gani. Kuna wengine ambao walikuwa kwenye tafiti pia ambao wamechukua zile sample wakajaribu kuzifanyia tafiti, lakini in the process wakapata ugonjwa. Yeah.
Sasa hebu tupitishe kwa hatua kwa hatua kwa namna gani mtu binafsi anaweza akajikinga na ugonjwa huu ambao umeleta hofu, wasiwasi na mashaka katika dunia.
Jambo la kwanza kabisa ndio tumeshazungumza mara mbili hapa. Kama huna lazima kusafiri, usisafiri.
Usisafiri.
Hamna haja kusafiri alafu kaenda kuleta ugonjwa ambao itaathiri nchi nzima. Kwa hilo ni jambo la kwanza, lazima kila mtu aelewe kwamba
Hakuna lazima kusafiri.
yani njia kubwa ambayo hii inapatikana ni kuichukua nchi nyingine kuleta, kwa sababu kwa sasa hivi ugonjwa haupo hapa kwetu.
Kwa hatuna hapa Tanzania.
Lakini jambo la pili ni kujizuia kugusana na watu ambao unahisi wamesafiri, ambao ni jambo gumu sana kwa sababu tunapanda kwenye madaladala, tunaenda kwenye masoko, tunaenda wapi kila wakati, ni ngumu. Lakini by the time ukahisi kwamba wewe una dalili zozote kwa sasa hivi, kikohozi chako, unapata mafua makali, homa kali, ni bora ukaripoti hospitali. Lakini pia ukihisi kwamba umegusana na mtu ambaye ana tatizo, hii pia hata kwa madaktari wetu unatakiwa kufanya kitu inaitwa self quarantine.
Ujiweke mwenyewe.
Yani kwa mfano hapa Jamali tunaongea, kuna hapa tukagundua kwamba tumepata contact na mtu, sisi tunajifungia umumu,
Inabidi mnakaa umuhumu kwanza.
hatutaki kutoka. Ndio hiyo self, kwa sababu ukitoka unaipeleka ugonjwa tena sehemu nyingine kwa wengine.
Utapeleka.
Kwa hiyo unatoka, unabaki hapa afu unatoa taarifa kwamba jamani, mimi nahisi nipo ndani lakini nahisi nime get in contact na mtu mwenye kirusi.
Wale. Sawa sawa. Nipo ndani humu.
Kwa hiyo wataalamu ambao wamekuwa trained watakuja, watakuhudumia, watachukua samples na nini, watapeleka. Kwa sababu sasa hivi tuna maabara ambazo zinaweza kupima corona. Umeona? Kwa hiyo yes, kwa hiyo self ni muhimu sana.
Tuna maabara tayari eh?
Lakini pia tunavaa mask. Kama ukihisi kama wewe una ugonjwa, una mafua na nini, vaa mask. Lakini mask uvaaji wake pia ni technique. Unajua mask kuna upande wa nje ni blue, lakini upande wa ndani ni nyeupe.
Ndiyo.
Ule upande wa blue ule unaivaa mtu ambaye hauna dalili. Ile upande wa blue inakaa ndani.
Ndiyo.
Kwa sababu ina unasema antiseptics, inazuia vitu kuingia. Kama kwa maana yake ina vidawa dawa fulani. Kwa hiyo unaivaa nje ili ugonjwa usikuingie. Lakini ukihisi kwamba wewe una ugonjwa, ile sehemu unaivaa ndani, sehemu nyeupe ndo inakaa nje ili usitoe meno, ili usitoe wadudu kwenda kwenye mazingira. Umeelewa? Ni technique ambayo watu wengi nafikiri hawaifahamu.
Hawafahamu, naona watu wengine sasa hivi wanajivalia tu.
Yani mtu anavaa tu hata kama ana dalili zake, yeye anavaa ile sehemu ya blue ile inakuwa nje.
Ya blue Ndio.
Kwa hiyo jambo lingine. Lakini la pili, ukiwa unataka kukohoa, unajua ukitumia kitambaa afu kaweka mfukoni, utaenda kumsalimia mtu mwingine.
Utarudisha.
Unaweza kutumia tishu afu ukatupa kwenye sehemu ambayo mtu mwingine hataenda kugusa.
Acha ndio.
Lakini pia kama huna, tunashauri sana usitumie vidole kukohoa. Ukifanya hivi maanake vinabaki mkononi, lakini pia kwenye mkono kuna matundu pia bado yanapita.
Utampa mkono mtu mwingine?
Kwa hiyo tunasema ni better ukatumia hapa. Hapa. Kwa hiyo inabaki, kwa sababu hapa ni vigumu mtu mwingine kuja kukugusa hapa.
Ndio.
Hata wewe mwenyewe hapa hautatumia kugusa uso, na pia mikono yetu ukishaitumia maana yake utagusa uso.
Ni kweli.
Kwa hiyo lakini hapa ukigusa hapa, ukitumia hapa ni sio rahisi kugusa uso hapa, lakini pia mtu mwingine kumgusa mikono.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo lakini vinatusaidia.
Ndio inatusaidia.
Lakini pia kwa sasa hivi ni vitu vigumu sana, yani kuweza kuzuia kumpa mtu mkono
Ngumu sana na maisha yetu najua haya.
ni ngumu sana. Kwa hiyo nashauri pia sasa hivi ikiwezekana hata nyie Azam hapo mlangoni unapoingia au unapoingia studio mnaweka ile antiseptic. Kile cha kunawia mikono kile.
Ndio, ndio.
Yes.
Kwa sababu ile ina alcohol ile ambayo inaweza kuua vidudu.
Dudu ndio.
Kwa hiyo mkiingia hapo mnaweka, yani mnaweka kabisa kila hapo au getini pale mnaweka, mtu akiingia studio na mnaweka. Kwa hiyo wala hata kama hauwezi kununua hiyo, lakini hata spirit ya kawaida.
Mnaweka sasa.
Unabonyeza mtu anashika mkono, hata ukimsalimia mtu
Hamna ile
hamna madhara. Kwa hiyo baada ya kusalimia mtu kwa sababu shida hivi virusi sio kwamba zinaenda tu kwa droplets. Kama nikiongea droplets zikienda nikikohoa au nikisneeze, lakini naweza nikakohoa nikashika hapa.
Ukikoa. Tayari umeacha virusi.
Kwa hiyo nikishika hapa maana yake pia umeacha virusi. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana kuweza kuicontrol. Naweza kaa labda napita hapo kwenye ngazi nikashika
Ukashika chuma fulani
chuma au nikashika mlango, tayari nimeacha ugonjwa. Ndio maana tunasisitiza sana hata wale wanaofanya usafi asubuhi wanaweza kutumia spirit au antiseptic nyingine kwa ajili ya kusafisha maeneo constantly, especially kwenye maeneo ambayo watu wana interact kama hapa kwenu.
maeneo
Hivyo ni unaweza kununua pia hata ya kwako. Kuna vidogo vidogo vile unaweza kununua ukaa nayo.
Ya visprite vile.
Kwa hiyo after every time una spirit kwenye mkono.
Vifaa kama hivyo ulivyovitaja vya maxi na vitu kama hivyo maabara, viko tayari vipo kutosheleza
Vipo. Maski zipo siku zote. Ingawa najua
matumizi yake sasa.
jana nimesikia kwenye mahojiano fulani. Wafamasia walikuwa wakizungumza, wanasema bei ya maski imepanda mara 3.
Biashara hiyo
Ya, na hizo antiseptics pia nafikiri pia bei zimepanda kidogo.
hapa nchini.
Ya, kwa sababu zinanunuliwa kwa wingi. Kwa antiseptics za aina nyingi, unaweza kutumia za alcohol, unaweza kutumia za chlorine ambayo ni imeonyesha kwamba ziko effective. Yeah.
Sawa. Hayo yalikuwa ni virusi vya Corona ambavyo vinaleta madhara katika maeneo mengi ya duniani, huku bara la Ulaya hali ikiwa ni mbaya.
Sana.
Tunaambiwa nchini Uingereza waziri mdogo tena wa afya Nadine amethibitishwa kukumbwa na virusi hivyo.
Hata Iran.
Hata Irani mawaziri
Iran naibu waziri pia alipata, lakini pia hata makamu wa rais.
alipata.
Yeah, makamu wa rais wao pia amepata.
Marekani imeambiwa wabunge wa Republican watano walijiweka kizuizini wao wenyewe kama ulivyosema, kutokana na hiyo hali.
Yeah. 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 Marekani mwanzoni walikuwa wanabishabisha, lakini ugonjwa umeshaingia sana kule. Na wameshapata vifo.
Walikuwa wanaona kama nini?
Watu kama 10 wameshafariki Marekani.
Watu Marekani ndio. Sawa. Tukiachana na mambo haya ya Corona, lakini bado tutakuwa tunayazungumzia kadiri siku zinavyozidi kwenda kutokana na hatari yenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Tuzungumzie kuhusiana na ule mkutano wenu wa tarehe 20 mwezi wa pili mliofanya na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mkazungumza changamoto mbalimbali zinahusiana na masuala ya afya.
Yeah.
Ukaeleza namna ya kuboresha sekta ya afya. Nawe mwenyewe nilikusikia pale ukieleza namna ambavyo madaktari wanapita katika wakati mgumu, na hasa pale madaktari wanapowekwa saa 24
Masaa 48.
masaa 48. Kuna wale madaktari 1000 ambao waliahidiwa watapata ajira.
Yeah.
Tuanzie na hilo la madaktari 1000 ambao waliahidiwa wanapata ajira. Tayari jambo hilo limetekelezwa.
Kwanza ndugu yangu ni kwamba ni jambo la faraja sana. Unajua katika nchi hii, katika historia haijawahi kutokea. Ni jambo ambalo limetokea kwa mara ya kwanza.
Madaktari 1000. Sawa sawa.
Na unajua mimi nilikuwa nikiwaambia wenzangu kwamba katika kipindi ambacho tuna uhusiano mzuri na serikali ni kipindi hiki.
Ni hiki.
Na wengine walinishambulia sana, oh, ni sisi tuna matatizo hivi na hivi, lakini nikamwambia hapana.
Ndio.
Sisi ambao tuko frontline tunaona jinsi tukiapproach serikali, jinsi wanavyokupa majibu, hata kama hawezi kusolve tatizo lako, lakini namna gani ambaye ana respond kwenye majibu yako. Hiyo tu yani kukusikiliza tu vizuri ni uhusiano mzuri. Sasa rais ameenda extra mile, ametusikiliza na ameweza kusolve tatizo letu, kwa sababu tatizo letu ni upungufu wa madaktari. Tumemuomba Mheshimiwa Rais kwamba madaktari wapo 2700 ambao wako hawana ajira, na sisi tuko wananchi wanahitaji huduma na sisi tuko wachache. Mheshimiwa Rais aliona pale pale akatusema kwamba nitawapa ajira 1000 ambayo haijawahi kutokea katika historia ya nchi hii.
Ndio, madaktari 1000.
Na sidhani kama nchi hii tu, katika nchi za Afrika haijawahi kutokea.
Duniani.
Kwa sababu mimi kwenye mkutano niliwaalika wenzangu kutoka nchi zingine za Afrika, na pia tuna magrupu yetu ambao na wao walikuwa wanaangalia live ya viongozi wa madaktari Afrika.
Sasa.
Hakuna ambaye anasema imewahi kutokea kwao, haijawahi. Umeona? Na wamekuwa wakiniuliza sana, nyie mlifanyaje mpaka mkafanikiwa hivyo?
Kwa hivyo tayari mlishawishi vipi?
Umeelewa? Nafikiri tulikuwa na mkutano Nairobi pia, lakini na hesitate kwenda kwa sababu ya mambo ya corona.
Mambo
Kwa tunafanya mara nyingi mikutano online.
video conference.
Yes. Kwa hiyo ni jambo kubwa kubwa sana. Labda watu wanaweza kaona ni jambo dogo, lakini kwanza unajua yule mzee mwenyewe anasema tuna rais jiwe kweli kweli.
Sasa wameshaingia kwenye ajira.
Unamjua ana misimamo yake. Na kuweza kumuingia yule mzee na kuongea naye na aanza kukuelewa.
Nataka ujipange sana.
Inahitaji ujipange sana. Of course mimi nilijipanga sana. Nilijipanga sana, nashukuru ameweza kunisikiliza. Kwa hiyo wale madaktari tunaendelea na mchakato wa ajira. Sisi kama chama kazi yetu ni kutafuta hizo nafasi. Lakini utaratibu namna kwa kuajiri ni inabaki kwenye Wizara ya Afya na Utumishi.
Sere.
Kwa wao wanaendelea na process hizo. Na sisi of course tulienda extra mile. Tulichofanya ni kwamba tumewatafuta madaktari. Tuna database yao wote. Mpaka jana walikuwa karibu 1800 ambao tayari wameshajaza zile form ambazo tulikuwa tumetuma online. Kuweza tunawauliza, kwanza tunataka tuwajue wako wapi sasa, wanafanya nini, walimaliza shule lini na walimaliza internship lini, kwa sababu wanafanya nini. Na je, swali kubwa tunaowauliza, mko tayari kufanya kazi sehemu yote nchini kama tulivyomwahidi Mheshimiwa Rais? Asilimia 98.7 wamerespond kwamba wako tayari kwenda kufanya kazi sehemu yoyote nchini.
Wako tayari sehemu yoyote.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo inanipa faraja kutembea kifua mbele kwamba madaktari tuliomba na wako tayari kwenda.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo nafikiri hiyo report tunaifinalize, tutampelekea Mheshimiwa Rais hiyo report.
Kwamba madaktari wale 1000 ni hawa hapa, wana
Ni hawa hapa wako tayari kwenda, yes, ndio.
fani tofauti tofauti wa meno nini.
Kwa hiyo wako tayari kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo hilo ni jambo moja.
Sawa sawa.
Lakini la pili, kumbuka Mheshimiwa Rais alituahidi jengo la kitaaluma, sio nyumba wala sio floor fulani kwenye sisi tulimuomba atusaidie kujenga, lakini anasema mimi nitawapa jengo la kitaaluma ambalo ile jengo tutaitumia kwa matumizi mbalimbali ya kitaaluma.
Jengo ndio. Jengo la kitaaluma. Jengo kabisa lile.
Na sasa hivi tunaendelea na process hiyo. Kuna kamati ambayo inashughulikia haya majengo ya serikali. Tumeshawasiliana nao na wao wanaendelea na hiyo process, na naamini soon watatupa jengo. Ingawa sisi tumepeleka mapendekezo pia baadhi ya, kwa sababu rais aliniambia kwamba bwana pita huko angalie kwa majengo mbalimbali. Kwa hiyo tumeshapita na tumeona baadhi ya majengo, tumeandika, tumeweka ripoti yetu. Kwa hiyo tumempelekea pia na Mheshimiwa Rais kwamba yeye ikimpendeza atatupa moja kati ya
Kwa hiyo unategemea kwenda Dodoma au hapa hapa Dar es Salaam utakuwa?
jengo ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini tukipewa Dodoma hatuwezi kuacha. Kwa sababu Dodoma ndio katikati ya nchi ambayo ndio mji mkuu pia.
Sasa.
Lakini pia ukumbuke kwenye ule mkutano Rais alituahidi ushirikiano mzuri na serikali. Na especially tukizungumzia ile swala la madaktari kuwekwa ndani kila wakati na watumishi wengine wa sekta ya afya, ambao kwa kweli ile jambo ilikuwa inatusumbua sana, ilikuwa inatudhalilisha mno. Yaani unajua ilikuwa na demoralize sana, inakatisha tamaa.
Inazalilisha taaluma.
Na kama tulivyosema wazi kwamba sisi tulikuwa tuwatetei madaktari wale ambao wanafanya makosa ya jinai, ambao wanaiba dawa au wanatukana wagonjwa au unajua wale ambao wana makosa ya jinai, sio hao.
Wanakiuka, ndio.
Tunawazungumzia wale ambao wana makosa ya kitaaluma. Makosa ya kitaaluma, umemhudumia mgonjwa, mgonjwa hajaridhika, au unamhudumia mgonjwa ulikuwa unamtibu ikatokea labda mgonjwa akafariki. Kwa maana yake hivyo ni vitu vya kitaaluma. Kwa hiyo inaundwa tume ya kitaaluma kuweza kuchunguza. Kwa hiyo ukionekana wewe una kosa la kitaaluma, unarudishwa kwenye baraza. Baraza wanatoa adhabu mbalimbali, na ikibidi hata kama wanahisi hauna competence zile za kuweza kufanya kazi, wanakurudisha shule ukasome.
Wanakufuta kile kitu. Unarudi darasani.
Wanaweza kurudisha urudi darasani, lakini unaweza ukapigwa fine, unaweza ukafutiwa kabisa usajili wako. Kwa hiyo ndio hiyo, haya ndio mambo ambayo tuna, lakini sasa unakuta wenzetu walikuwa kosa la kitaaluma, kosa la kiutumishi, basi wewe weka ndani.
Weka ndani saa 48.
Ni ngumu. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais jinsi alivyoiweka, alizungumza vizuri sana. Lakini pia madaktari wasije waka relax kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema, basi na wao sasa wana immunity. Hamna mtu mwenye alisema hivyo Mheshimiwa Rais.
Unadhani ule mkutano ule umetatua zile changamoto zenu zote ambazo mlikuwa mkinung'unika katika mioyo yenu?
Katika nchi zote duniani hakuna sehemu ambayo matatizo yameweza kutatuliwa yote. Ukienda Marekani bado nao wanalalamika, pamoja kwamba wanalipwa vizuri, lakini bado wana matatizo yao, wanalalamika, wana malalamiko yao. Matatizo yote hayawezi kuwa solved kwa wakati mmoja. Tunaamini Mheshimiwa Rais ameanza, lakini pia alituahidi kwamba kadri nafasi inavyozidi kupatikana atatupa ajira zaidi, lakini kadri maboresho ya uchumi inavyoendelea atatuongezea mshahara zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo tunaona mwanga mbele, lakini pia jambo lingine ambalo ni la muhimu sana ambalo Mheshimiwa Rais alizungumzia ambao tulimuomba pia ni swala ile la kupeleka muswada wa sheria ambayo inazungumzia bima ya afya kwa wote. Kwa sababu bima ya afya kwa wote ndio suluhisho kubwa sana ya matatizo yetu, kwa sababu kama kila mtu anaanza kuchangia kwenye ile bima, manake hata kama anachangia kidogo inaongeza ule mfuko.
La, la, la. Kabisa. Hata kama ni changamoto kidogo, ndio.
Mfuko ukiwa mkubwa
Mnaboresha sekta.
kwa sababu sasa hivi hospitali zetu zinahudumia wagonjwa 40% mpaka 50% kwa msamaha. Umeona? Manake 8% ya Watanzania ndio wako kwenye bima ya afya hii NHIF, na 28% wako kwenye CHF, ambapo CHF wanatoa shilingi 30,000. Kwa hiyo unakuta NHIF hii inabeba kubwa, yani wa 8%. Lakini tunazungumzia maboresho. Kwa nini mimi mtanisamee nyie mko kwenye sekta binafsi, lakini naweza kwa nini wafanyakazi wa serikali tu ndio wakatwe 3% kwa ajili ya bima? Kwa nini wafanyakazi pia wa private sector nao wasikatwe? Kwa sababu lengo ni kuweza unajua bima maana yake ni kwamba aliye nacho ambaye anaweza kuchangia atamchangia ambaye hana. Lakini pia maana yake hizi tunasema ni low hanging fruits, matunda ambayo huhitaji kutumia jiwe kuangua, unachuma ukiwa umesimama, si ndio?
Sawa.
Ndo kama kwenye private sector kwamba tunahitaji hapa pia waingie ili tuweze kutengeneza base kubwa ili kila mtu aweze kupata huduma nzuri, kwa sababu base ikiwa kubwa tutakuwa na uwezo wa kuhudumia Watanzania vizuri. Lakini pia hata wale twende hata kwa wakulima. Kuna wakulima wanalima mipunga magunia na magunia, lakini hao kwenye yani NHIF wanaweza kaenda akachukua labda gunia
Gunia moja tu.
moja kwa mwaka, na ile gunia moja wao kama wale wana hela wakatafuta soko, umeelewa, wakauza ile hela wakamwekea yule mtu bima. Au kuna watu wana ng'ombe wengi sana huko vijijini, ukachukua ng'ombe mmoja tu kwa mwaka kwa ajili ya familia, kwa sababu ng'ombe wale, yule mzee nilikwambia, nilikupa mfano hapa, mzee alikuwa kule Simiyu na ng'ombe karibu 800, lakini anakwambia yani hana bima na anataka msamaha. Kwa akielimishwa tu, yani unachukua ng'ombe mmoja, kwa sababu ng'ombe wake wale wanazaa kila mwaka. Ukichukua ng'ombe mmoja tu au wawili, inahudumia familia nzima kwa mwaka.
Kwa
Kwa hiyo hizo zote hizo ndo tunazungumzia hiyo, ndo, na ndio maana tunazungumzia nini?
huo ni utaratibu sasa, huo ni mfumo inabidi utengenezwe.
Kwamba ule muswada wa bima ya afya kwa wote iende bungeni.
Wa bima,
Ikishakuwa sheria, sheria haiwezi kutekelezwa kama sheria, inatengenezewa kanuni.
kanuni.
Zile kanuni pia haziwezi kuendelea bila kuwa na miongozo. Kwa hiyo zinatengenezewa miongozo, kwa hiyo zinaingia kwenye policy. Ikishaingia kwenye policy, maana yake miongozo inakwambia okay, wakulima tuna approach vipi? Wafanyakazi tuna approach vipi? Au wafanyakazi wa daiwaka tuna approach vipi?
Approach vipi?
Wale wafugaji tuna approach vipi? Na wavuvi. Kwa hiyo in that case
Kwanza utawasaidia wao kupata uhakika wa matibabu.
unajua kwa mfano Marekani, Trump wakati ameingia madarakani alikuwa anapiga kelele sana kuhusu Obamacare. Lakini nataka nikwambie Obamacare ile ni suluhisho kubwa sana, kwa sababu hata Marekani kuna watu wengi ambao hawezi kulipia huduma. Umeelewa? Imekuwa ni solution kubwa sana kwao. Yaani walau kila mtu anaweza kupata access na afya.
Alifuta Bwana Donald Trump.
Yes, alifuta, lakini ni jambo ambalo kuna state bado wanatekeleza. Kuna ma state bado wanazitekeleza ile, na kwa kusema ukweli ni suluhisho kubwa sana katika kwa sababu kuzungumzia mambo ya afya tuna block 6. Kwa hiyo tunazungumzia mambo ya health finance. Health finance ni sehemu kubwa sana katika nini afya. Pamoja na infrastructure, yani majengo, utoaji wa huduma, rasilimali watu, na uongozi bora katika sekta.
Lakini rasilimali fedha inakuwa center of this.
Shukran sana Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari, tukizungumzia masuala mbalimbali yanayohusiana na afya, na hasa awali tulikuwa tukizungumzia virusi vya Corona ambapo bado vinaendelea kuleta madhara na hofu, wasiwasi katika maeneo mengi duniani. Huku bara la Afrika serikali ya Afrika, bara la Afrika, serikali ya DRC Congo ikiwataka watu wake ama raia wake kuzingatia maagizo ya afya baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya Corona kuthibitishwa nchini humo. Msemaji wa Wizara ya Afya amesema hayo. Mgonjwa huyo ni Mkongomani wa miaka 52 alikuwa akiishi Ufaransa. Kwa hiyo aliingia katika nchi ya DRC Congo na kuleta ugonjwa. Sasa serikali hiyo imeanza kuchukua mikakati ya kuwadhibiti raia wake kwa kuwataka kuzingatia maagizo ya kiafya kama vile sisi ambavyo tunavyokuwa tunasisitizwa na viongozi wetu kuzingatia maagizo ya afya ili kuepuka magonjwa hayo. Tayari nchi ya Kongo inakuwa ni kuambukizwa inakuwa ni nchi ya 11 ya Afrika kuthibitishwa maambukizi ya ugonjwa hatari wa COVID-19. Hatua mbalimbali katika taifa letu tumeanza kuchukua ikiwemo ile mikutano ya Sadiki kuifanya kwa namna nyingine sasa kwa kutumia teknolojia za mawasiliano. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha basi tunajikinga na maambukizi haya ya ugonjwa huu. Madaktari na hasa rais wa chama cha madaktari na yeye ametoa maoni yake na mapendekezo yake kwa namna gani basi tunaweza tukakabiliana na hatari hii. Lazima tuchukue hatari, lazima tuchukue tahadhari kutokana na athari hizi ambazo tumezishuhudia katika mataifa mengine ya Ulaya, Asia pamoja na baadhi ya Afrika. Mimi ni Jamal Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo hayo kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Mrisho atakuja kumalizia muda huu uliobakia. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana kwa muda wako.